Karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salata 'abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta lana ya ilahi wa likulli karbin 'azim fafarij 'anna ma nahnu fihi bi sirri asrar bismillahir rahmanir rahim. Fasalli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tuwdih lana ma ashkala fatayfahama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Allahumma hdina bi nurika ilayk. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina sa'aw fi ayatina mu'jizin ulaika lahum 'adhabun min rijzin alim. Wa yara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwal haqqu wa yahdi ila siratil azizil hamid. Wa qala alladhina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idha muzziqtum kulla mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid aftara ala Allahi kadhiban am bihi jinna bal alladhina la yu'minuna bil akhirati fil adhabi wad dhalalil ba'id. Afalam yaraw ila ma bayna aydihim wa ma khalfahum minas samai wal ard in nasha nakhsif bihimul ard aw nusqit alayhim kisafan minas sama inna fi dhalika la ayatan likulli abidin munib. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia leo tunaweza tukasogea kidogo mpaka hapa. Tukiendelea na sura yetu Sura Saba, tunaondokea aya ya 5 leo, pale Mwenyezi Mungu aliposema walladhina sa'au fi ayatina, na wale ambao wamehangaika kujitahidi kuzipinga dalili zetu, muujizina, hali ya kujiona kwamba watatushinda, muajizina, hali ya kuona na kujiona kwamba wao watatushinda. Ulaika lahum adhabun min rijzin alim, hao wana adhabu mbaya iumizayo. Wayara alladhina, lakini wanaona wale ambao utul ilma, waliopewa elimu huko nyuma na ambao unao sasa, alladhi unzila ilaika min rabbika, kuyaona haya ambayo umeteremshiwa kutoka kwa Bwana wako mlezi, huwa alhaq, wanayaona kwamba hayo ni haki. Wayahdi ila siratil azizil hamid, na yanaongoza Kwenye njia ya mshindi mwenye kusifika mno. Leo tunaanzia hapo Walladhina sa'au fi ayatina, hii ni maneno, ni jumlatun musta'nafa, ni jumla yenye kuanzwa upya kwa watu wenye kujua kanuni za lugha ya Kiarabu. Haiunganishwi na nyuma, haijumlishwi, yani haiutufishwi na ile jumla ya nyuma. Anaelezea hali namna ilivyo ya wale watu wapinzani siku zote kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kutokana na juhudi zao na mipango waliokuwa nayo na mikakati sanifu madhubuti waliojipangia, kiasi wanaojiona kwamba iko siku watashinda na watafanikiwa upinzani wao. Wanajiona hivyo wao, lakini hawajui kwamba kushindwa ni kwao, hakuna kitakachofanyika hapa ulimwenguni, na wao akhera watakuwa na adhabu mbaya sana, na sio mbaya tu, adhabu yenye kuwatia uchungu alimu. Tuzungumze kidogo hapo, alafu turudi neno kwa neno. Kawaida ya wale ambao wanapingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ndio maana Mwenyezi Mungu ametumia neno walladhina sa'au. Walladhina inatokana sa'a yas'a sa'yan, inna sa'yakum la shatta. Alichokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa, kwanza kutupa picha sisi tuelewe kwamba wenzetu wanaopingana na mambo haya wapo katika sa'i ya hali ya juu sana, wapo katika juhudi na jitihada iliyopangika kwa mikakati, sekunde baada ya sekunde, dakika baada ya dakika, kwa kila saa, kila siku, kila mwaka, wako katika hali hiyo. Yani hakuna wakati isipokuwa watakuja na mikakati mipya yenye kusudio la kuiangusha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama inavyosema Qur'ani katika sehemu nyingi, yuriduna liyutfi'u nura Allah, wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun walan tarda anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Zote hizo ndio sa'i. Kama nyie mmekaa hamjajipanga na hamna mikakati madhubuti, basi kaeni mkijua nyuma ya pazia wenzenu wapo katika sa'i ya hali ya juu, na wanajua kwamba iko siku muajizuna, watashinda tu. Tumsalini Mtume Muhammad. Na ndio hali hii mnayoiona kila uchao, kila sekunde inaletwa fikra mpya ambayo ukiitizama ndani yake ni kupingana na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka hayo yaishi ulimwenguni. Chukua hata hii hadithu saa. Hadithu saa sasa hivi ni kupatikana ndoa za namna tatu mpaka nne. Ndoa ya mwanamke kwa mwanamme kama kawaida hawaipingi, wanaikubali, hawana haja ya kuipinga. Ndoa ya mwanamke kwa hawaipingi, lakini wanataka vile vile ipatikane ndoa ya mwanamme kwa mwanamme na ndoa ya mwanamke kwa mwanamke, na mtu awe na uhuru akitaka kujisikia mwanamme hata kama yeye ni mwanamke Haya, akitaka kujisikia mwanamke hata kama yeye mwenyewe mwanamme sawa. Ukiitizama unaweza kuona kama ni jambo limezuka sasa. La, walladhina sa'au fi ayati. Mmenielewa vizuri? Mungu kasema zamani, na itakuja nyingine zaidi ya hiyo. Kila siku wanakuja na fikra mpya au fikra mpya, lakini lengo la fikra kama hizo ni kuhakikisha ile hidaya aliyotuletea Allah subhanahu wa ta'ala inapingika. Ndio mifumo mbalimbali ukiitizama sasa hivi inaletwa leo. Kamari nini ni kitu cha kawaida tu. Hata ikifikia pale ukimwambia mtu kubeti ni haramu, anakuona haramu wewe. Imeingia kubeti katika kila kiwanja, mpaka msikitini, mpaka maimamu wanabeti, maamuma wanabeti, makatibu wa misikiti wanabeti, wenyekiti wa misikiti. Unaweza kuona inawezekanaje? Unabeti tu katika namna nyingi umepatiwa. Hata dawa ya mswaki sasa ukinunua ndani kuna beti. Kibiriti utaona kuna karatasi inakutaka ubeti, wenyewe wanaita draw. Tena wanakuambia maneno mazuri, umechaguliwa bwana Julio Jamhuri kuingia katika draw yenye mapesa mengi. Kibiriti umekinunua shilingi 1, lakini unahadithiwa mle katika shilingi 1 utapata milioni 10. Simu zenu hizo zote zina beti na mambo mengi sasa imekuwa ndio entertainment. Ukilitizama ni jambo dogo, lakini wao lengo la kuleta kubeti kule ni kuhakikisha kupingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wote wanakula riba, kitu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea hilo, mkaribishe huku mbele bwana mkubwa, mlete huku mbele kabisa, egemea. Nimekuona baba, njoo uegemee huku, mlete bwana, mlete, njoo bwana uegemee upate raha zako. Anzilu nasa manazilahum, watu wateremsheni sehemu zao. Njoo bwana uegemee huku, wala usiwe na wasiwasi. Karibu karibu bwana, ili nione raha ukae hapo kulia kwangu. Umeona hata jambo kama hili tunaolifanya sasa, eh? Kaa baba. Hapa kuna simu inaita hapa, yangu ya nani? Mimi yangu nimezima. Tulikuwa mfano gani? Riba. Watu wote sasa hivi wanakula riba, tena kiepesi kabisa, inatafutiwa maneno ya kizungu, ikibadilishwa neno basi, kama inaitwa interest, inaitwa ukisikia amesema interest mwenyewe unaona raha. Ndio maneno yale yale tu, sawa sawa na wale watu wawili waliokuwa wanagombana mpaka wakatoana madamu, wanagombana maneno tu. Mmoja anasema paka kanywa mchuzi, mwingine akisema wewe usinibabaishe bwana, mchuzi kanywa paka. Wakapigana, paka kanywa mchuzi, mwingine akasema mchuzi, wakapigana wakauana. Ndio hiyo hiyo tu, tunabadilishiwa maneno. Sasa hivi ukisikia neno starehe, sio starehe kama ile waliokuwa nayo wazee wetu. Ujue hayo ndio madhambi, ujue ndio nini? Akaambia mtu niache bwana, mwenyewe niko katika starehe zangu, ujue yupo katika maasi yake. Wakati starehe ni neno Linatokana na neno la Kiarabu rahatun, nini? Mapumziko, tarwih alqulub, ndio maana yake raha ni kupumzika, kuona raha. Likatolewa likatoka katika hiyo wizani wa thulathiyu likapelekwa katika sudasiyu kwa kuongezewa hamza na sini na te katika wizani wa istafala. Kwa hiyo ikaja istaraha yastarihu istiraha, Waswahili wakachukua hapo, ikaitwa starehe. Tumeelewana vizuri eh? Mpatikiwa na sini ya talab au sini ya taaqidi au. Kwa hiyo sasa hivi ukisema bwana niache nipo katika starehe zangu, ujue huyo yupo katika maasi yake. Kwa hiyo tunabadilishiwa badilishiwa misamiati na sisi inatuchukua. Riba haramu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema bora mtu kutembea na mama yake mzazi kuliko kula riba. Nasikia hadithi mzazi haina matata, haina matata. Yaani mabaya na adhabu na machungu atakayopata mwenye kula. Umeelewa vizuri eh? Basi bora mtu atembee na bi mkubwa wake, mama yake mzazi. Lakini limetengenezwa wala mtu haoni tabu. Mikopo tunayopeana humu Uswahilini yote ina riba, yote. Bwana, nina shida, nataka unikopeshe 1000, ambia 1000 kwa 500, tena mpaka tarehe fulani uniletee 1500. Usipoleta 1500 kwa tarehe hiyo tulioahidiana, inazidi hiyo, haramu. Umeelewa? Lakini imeingizwa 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 imeingizwa, watu wote tunakula riba, hatuwezi kubali. Najaribu kutoa mifano ya kuonyesha juhudi za watu wanaopingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuchafua ile mipango madhubuti ya maongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanapingana pingana, kila kitu kinakuja kitu. Leo ukizungumzia masala hata ya hizi ndoa zetu, hizo hizo ndoa hizo mmekamatwa pia mpaka mmeambiwa umri wa kuolewa mtoto wa kike aolewe umri gani, chini ya hapo unafungwa. Leo mtoto wa aliozaliwa kabla ya wazee wake kuolewa, kuoana, mtoto tunaitwa mtoto wa offside. Watu wa mipira mnajua mtoto wa kuvizia ile. Leo sheria inakutakeni kinyume na inavyotaka sheria ya Mwenyezi Mungu. Mtoto yule hatakiwi arithi, mtoto yule hatakiwi asimamiwe ndoa yake kama ni wa kike na baba yake huyo alopiga offside. Imam Shafi anasema wa man zana lam yamtani min zina an yankiha al-untha allati biha zana au ummaha au bintaha hatta allati min ma'iha min az-zina biha uti. Allah Allah Allah. Wa man zana lam yamtani min az-zina an yankiha al-untha allati biha zana au ummaha au bintaha hatta allati min ma'iha min az-zina biha uti. Tumefundishwa na kina Sheikh Muhammad Ayubu, Mungu awarehemu. Anasema yoyote mwenye kuzini, wa manzana, na aliuzini, lam yamtani min az-zina, zina hii haimzuii ayankiha al-untha allati biha zana, kumuoa yule mwanamke aliozini naye, au ummaha, au mama wa mwanamke aliozini naye, au bintaha, au binti wa mwanamke aliozini naye, hata allati min ma'iha min zina biha ut, hata yule ambaye kwamba kamzaa yeye mwenyewe kutokana na zina. Unayajua, lakini leo unakuja sheria inasimamia kinyume na hivyo. Hiyo ndio sa'i, Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema walladhina sa'au, wale ambao wanahangaika usiku na mchana, Na wale ambao wanahangaika. Sawa, hiyo simu inaita iko wapi hapo? Walladhina sa'au fi ayatina, ama wale ambao wamehangaika na wanaendelea kuhangaika fi ayatina, hiyo fa dharfiyatun tamsiyya, yani katika kupambana na kuzipinga dalili na mafundisho yetu, muajizina, hali ya kujiona kwamba watatushinda. Mungu anasema pamoja na juhudi zao hizo, ulaika, watu hao, wewe Muhammad fahamu, lahum adhabun, wana adhabu min rijzin alim, mbaya iumizao. Umeona, min rijzin alafu alimun, sawa. Kuna alimin qiraa na alimun kwa watu wa lugha wanajua. Ilmradi maneno yangu nitakutanguliza hayo leo, tusikae tukajiachia. Yani wewe hapo ulipo ni dili, yani wewe hapo ulipo ni mwenzio amekaa hivi kasoma sana, ukitokea tu anajua mimi nitapata hela vipi hapa, lakini azipate hela hizo isipokuwa aje na mipango ya kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, analeta jumla nyingine, jumlatun mustahnafa, wa yara alladhina utul ilma, hichi kipengele kingine. Na siku zote wanaona wale ambao wamepewa elimu kabla yako ya vitabu, ewe Muhammad, lakini na wale waliokuwa miongoni mwako, ili mradi tu wamepewa elimu. Alladhi unzila ilaika min rabbika, kuyaona haya ambayo umeteremshiwa wewe kutoka kwa Mola wako, ambayo ni Qur'ani, wanayaona huwa alhaqu, ni kweli. Wayahdi ila siratil azizil hamid, na inaongoza katika njia iliyonyooka ya mshindi mwenye kusifiwa. Hapa Mwenyezi Mungu anaeleza vitu vingine, anasema kawaida ya ilmu, kawaida haimfichi mtu ukweli, abaki yeye tu kuikubali au kuikataa. Ndio hali yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Elimu ina desturi hiyo, ukiifuata na ukaisoma itakwambia baina ya haki na batili, itakwambia baina ya cheupe na cheusi, itakutofautishia kirefu na kifupi, lakini haitokunyima tofauti ya unene na wembamba, jana na leo. Ilmu ina kawaida hiyo, ndio maana tunaambiwa tusome. Tizama kipengele kinachokuja. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad kwamba wasomi hata kama wataipinga Qur'ani, lakini wanajua kwamba Qur'ani ni haki. Mmenielewa vizuri? Atabaki tu kwamba sitaki. Na ilmu haimlazimishi mtu, ilmu haimlazimishi mtu, wewe soma tu. Na ndio maana Mtume Muhammad hakusifiwa moja kwa moja kwa elimu katika Qur'an, alisifiwa kwa kitu kingine kabisa. Upande wa ilmu aliambiwa waqul rabbi zidni ilma, Mwenyezi Mungu nizidishie elimu. Wama utitum min alilmi illa qalilan, hamkupewa katika elimu isipokuwa kitu kidogo tu. Kwa hiyo ilmu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusifiwa nayo, kasifiwa na kitu kingine ambacho mtu akiwa nacho hicho ndicho kitaweza kudhibiti elimu yake, nacho ni tabia njema. Wa innaka la ala khuluqin adhimin, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Tabia ndio inaweza ikamzuia mtu ikamuongoza akaweza kuitumia vyema elimu yake.
Lakini ukikosa tabia njema, kwa mfano tu ukawa una ubinafsi. Nini hivi ubinafsi? Utaujua ule umimi, ile tabia ya kwamba ukenda ukalikuta kundi kubwa la watu kama hivi limekaa na linafanya jambo kama hili, umimi ukakupelekea kwamba hawa wote wapuuzi, hawana wafanyacho. Tabia mbaya hiyo, tabia na watu wako hivyo, wana ubinafsi. Na akataka sote tuliokaa hapa sisi atutumie kwa ubinafsi, tabia mbaya hiyo. Nitakupeni mfano. Watu wamesoma sana katika zama tulizokuwa nazo hivi sasa, tawafaku ilmiyan, yani wamepanda juu katika daraja za kielimu sana, lakini wamekosa tabia njema. Kwa kukosa kwao tabia njema na kusoma sana, imepelekea zile elimu zao badala ya kuwa ni msaada kwa wasiokuwa nazo, imekuwa elimu zao sasa ni silaha za kuwapigia wasiokuwa na ilmu. Sijui inaeleweka? Nyinyi nyote mwajua kwamba sasa hivi ulimwengu tunaoishi nao wa science na teknolojia, mtu anao uwezo kwa ilmu aliyoisoma kutengeneza mdudu anaitwa virus kwa ajili ya kuua watu. Au hamjui? Yule anamtengeneza anaitwa nani? Kirusi. Yule anamtengeneza kirusi mjinga, ni elimu ile, amesoma laboratory, kasoma vizuri sana mpaka anaweza kumtengeneza mdudu huyo, anamjua yeye tu, na sumu ya kumuua mdudu yule anayo yeye tu, kisha anamwachia yule mdudu auwe watu wengi sana, ili auze ile dawa aliyotengeneza kwa ajili ya mdudu yule apate pesa. Ubinafsi unaopatikana kwa kukosa tabia njema, elimu ikachukua nafasi ya kutembea. Hivi mfano huu mmeufahamu vizuri? Ni nini?